Okay, ni mwendelezo wa ripoti nyingine kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com na asante kwa kuendelea kufuatilia. Leo hii tupo Moshi na tumeamua tumtafute ndugu yetu ambaye anaitwa Wilfred Moshi ambaye ni Mtanzania wa kwanza kabisa kupanda kwenye mlima mrefu zaidi duniani, mlima wa Everest. Tunafahamu watu wengi sana labda wanatokea Marekani, wanatokea mataifa mengine mbalimbali wanakuja Tanzania na wanapanda mlima Kilimanjaro. Sasa huyu ni alivunja rekodi na aliamua kutoka Tanzania akaamua kwenda Everest kwenda kupanda ule mlima. Lakini juzi juzi pia tuliona kuna msichana wa kwanza pia wa Kitanzania ambaye anaitwa Rawan Dakik ambaye pia alipanda mlima Everest na akawa ni miongoni mwa wasichana wadogo zaidi Afrika kuingia kwenye headlines za kupanda ule mlima. Sasa tumemtafuta leo tuzungumze naye, tushare naye experience inakuwaje, ilikuwa vipi mpaka yeye akafika kule pamoja na mambo mengine hapa hapa kwenye Ayo TV. Kaka, salama.
Salama, good.
Mnaendeleaje?
Niko fiti.
Kwanza hongera sana. Leo tumekutembelea nyumbani hapa tupige na wewe story. Unajua watu wengi kidogo walikuwa wamesahau sahau kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Wilfred alipanda mlima Everest. Kwanza ile moment ilikuwaje?
Moment ilikuwa ya kipekee. Naweza kuongelea moment tofauti tofauti, lakini kwa kifupi tu moment inaweza ambayo naikumbuka vizuri zaidi ni ile ya kufika pale kileleni juu ya mlima Everest. Ilikuwa ni ya kipekee, ilikuwa ni ya majonzi yenye furaha tele, kwa sababu sikuamini, niliona kama vile ni ndoto, lakini baadaye nilijikuta kwamba nalia machozi ya furaha na kuanza kuchunguza kama kweli nimefika lile eneo, na nikagundua kweli nimefika, kwa sababu unaweza kweli ukajiona kwamba uko mwenyewe, lakini kumbe akili zako sizo, kwa sababu unapanda, unatembea mazingira ambayo sio ya kila siku. Mlima Everest uko bara la Asia na lipo mpakani, kilele kiko mpakani mwa nchi mbili, nchi ya Nepal na nchi ya China, lakini kwenye eneo la Tibet.
Hivi kupanda kutoka pale kwenye pointi ya kwanza mpaka summit kule juu unatumia siku ngapi?
Swali lako hilo ni zuri, lakini lina majibu marefu zaidi. Haupandi, huendi kama unasafiri kwenda Dar es Salaam. Unaondoka Moshi unafika Dar es Salaam. Hauendi kama unatoka Arusha, unatoka Moshi kwenda Arusha, unawasha gari unaenda. Hapana. Kupanda mlima Everest kuna taratibu, kwa maana nyingine, kwa lugha nyingine kuna procedure. Unakwenda eneo la mwinuko wa mita 8849. Sasa huwezi ukatoka tu mjini unatembea unatembea unafika kileleni unarudi. Hapana, kuna taratibu za kuweza kujiandaa na unaandaa mwili wako ili kuweza kufika kule. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita acclimatization. Hizo taratibu unapanda kwanza, kuna siku 9 za kufika kituo cha chini ambayo kinaitwa base camp. Na pale ni mita za usawa wa bahari 5400 na ambayo karibu sawa na mlima Kilimanjaro. Hapo tunakaa kwa takriban mwezi mmoja tukijiandaa kwa ajili ya kuanza kwenda kileleni. Kwa hiyo kutoka pale unaanza kutembea kwenda kituo cha kwanza ambayo ni mita za usawa wa bahari, kutoka usawa wa bahari 6000, unapumzika, unakaa kama wiki moja kule, unarudi tena chini pale ulipokuwepo. Unapumzika siku 3, baada ya muda tena unapanda kwenda kituo cha pili. Unakaa wiki moja kule ili mwili wako uweze kuzoea hali ya hewa ya mwinuko. Unarudi tena kule chini. Alafu unapanda tena kwenda kituo cha tatu. Unarudi tena chini kule wiki, kituo cha tatu unakaa kama siku 3 au 4. Then unarudi chini kituo cha pale mlipofikia mwanzoni kupumzika, na ikibidi mnashuka chini zaidi karibu mita 4600 kwa ajili ya kupata mapumziko marefu, alafu muweze kula vizuri na kuweza kusubiri hali ya hewa ikae sawa. Kumbuka ni mita 8800 kutoka usawa wa bahari, ambapo kwa lugha nyepesi kwa mtu ambaye haelewi hivi vipimo, yani ni kwamba hizi ndege ndogo kama Bombardier hizi zinavyoruka kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam inaweza ikapita usawa wa Everest na ukampungia mtu akiwa dirishani, kama vile gari inavyoendeshwa barabarani mtu akakupungia, ndege inaweza ikapita. Ukiwa umesimama kilele cha Everest, unaweza ukawa umesimama pale juu, mtu akapita na ndege ukampungia naye akakupungia. Yani ni juu sana, mbali sana. Kwa hiyo miili yetu haiwezi kwenda moja kwa moja.
Kutoka chini na kufika juu kileleni, kwa kama safari nilivyosema mwanzoni ya kusafiri kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima mwili wako utengenezwe, uandaliwe ili uweze kufika pale kileleni bila kuugua na bila kupata matatizo.
Wewe ulitumia siku ngapi mpaka kusummit kabisa pale kileleni pale?
Kusummit kileleni ni zaidi ya mwezi mmoja. Kwa jumla kwenda kutoka mji wa Kathmandu ambapo ndo tulipoanzia safari yetu ambao ni mji mkuu wa Nepal, kwenda kileleni na kurudi Kathmandu nilitumia siku 54. Lakini kutoka Moshi na kurudi Moshi nyumbani nilitumia miezi miwili, siku 60.
Kwa ni kama miezi miwili hivi.
Ndio.
Kwanza hongera sana.
Asante sana God. Ilikuwa ni kipindi cha muda cha nyuma kidogo ambapo mimi nafanya kazi za utalii, ni guide wa mlima Kilimanjaro na nimekuwa nafanya kazi hii zaidi ya miaka 20 sasa. Kipindi cha mwaka elfu mbili na kuanzia mwaka 2006, 2007 nilipata bahati ya kupanda na Mwafrika wa kwanza mweusi kupanda mlima Everest ambaye jina lake anaitwa Sibusiso Vilane, na tulikuwa tumekuwa marafiki tangu enzi hizo, tukiongea, tukipanga mambo mbalimbali, na alinipa ushawishi, aliniinspire kuweza kujaribu vitu mbalimbali. Na ndipo nilipojua kwamba yeye ndo alikuwa Mwafrika wa kwanza kufika kilele cha mlima Everest. Na tulishaanza kupanga mipango ya kupanda kama timu ya Afrika, kutafuta nia mbalimbali ambazo zingeweza kuamsha vitu mbalimbali kwa ajili ya Afrika. Na baada ya hapo ndio mbegu ilianza kukua ndani mwangu. Ile hamu ya kutaka kupanda Everest ilianza kukua taratibu tangu miaka 2007, 2008. Lakini kwa sababu ya kupata taarifa mbalimbali sikuwa na moyo mkuu au hamu kubwa sana ya kutaka kuendelea kufuatilia, kwa sababu niliona gharama ni kubwa, alafu habari unazozisikia wakati mbalimbali zinaogopesha. Haswa habari ya vifo, baridi na nini, lakini sikufa moyo. Wakati mmoja nilipanda na kampuni moja ya utalii ambayo inafanya kazi duniani pote. Inafanya kazi bara la Amerika ya Kusini, inafanya kazi bara la Amerika ya Kaskazini, inafanya kazi pointi za mwisho za dunia kule kaskazini na kusini, wanaita Arctic na Antarctica, wanapeleka research project, wanafanya kazi kule. Na nilipata bahati ya kupanda nao, wanatoka nchi ya New Zealand. Nikawa naongea kuhusu hizi habari za kupanda Everest, na nilikuwa nauliza maswali mengi sana. Bila mimi kufahamu kwamba hapo ndo ilipokuwa imeanza ndoto yangu inaanza kutimia. Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye ile safari waliona shauku yangu kubwa na wakasema kwamba sisi tuko tayari kumfadhili kiasi fulani cha fedha ili aweze kutafuta kiasi kingine peke yake kupanda Everest. Hapo ndipo safari yangu ya kupanda Everest ilipoanzia. Lakini ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu kuchangisha fedha kama unavyofahamu, achilia mbali za kwako binafsi, kwa nchi yetu Tanzania kidogo ina ugumu. Uanze kumwambia mtu naomba hela nikapande mlima Everest, anaweza akakucheka akakwambia hivi watu wanakufa kwa njaa unaenda kupanda mlima. Kidogo haina mwamko. Na hapo nyuma kidogo sasa hivi, lakini hapo nyuma hakukuwa na mwamko mkubwa wa watu kusema kumwambia habari ya kupanda mlima. Naona hivi vitu vya wazungu hivi, kwa nini nikapande mlima? Ndio.
I say, hongera sana. Ilikuwa ni ulipitia changamoto nyingi sana. Vipi hali ya kule ikoje? Kwa sababu labda pengine mtu amepanda, hali ya hewa labda ikamkataa, na labda mko kwenye pointi ya juu kabisa, na unajua mpaka ushuke chini inaweza ikachukua zaidi ya siku labda 60. Hii inakuwaje? Na baridi ya kule, hali ya hewa kule inaweza ikabadilika muda wowote.
Hali ya hewa kule ni inabadilika haraka sana sana, na inaweza ikawa kali na unaweza ukapata madhara makubwa. Mtu anapokwenda kupanda Everest haswa akifanikiwa kufika kileleni, kuna mawili yanaweza akatokea. La kwanza, anaweza akarudi salama Zaidi ya mawili. La kwanza anaweza akarudi salama, la pili anaweza akarudi lakini amepoteza viungo, la tatu anaweza akarudi hajapata madhara yoyote, kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa kipekee sana. Inapokuwa baridi sana, kuna baadhi ya viungo vyako vya mwili havifanyi kazi vizuri. Sasa visipofanya kazi kwa muda mrefu, vile viungo vinaweza vikapoteza namna ya kusikia. Tunaongelea vidole, tunaongelea pua, tunaongelea sehemu ya uso wako, yani vitu kama hivyo. Ndio maana unaweza ukarudi kutoka Everest umekatika vidole. Unaweza ukarudi Everest pua imekatika kwa sababu ya kuwa kwenye baridi kwa muda mrefu. Tunaongelea nyuzi joto 36 chini ya sifuri. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba freezer ile ya nyumbani, freezer nyumbani, achana na friji, freezer ni nyuzi joto 18 chini ya sifuri. Sasa nenda nje nyuzi 36, nyuzi joto 36 chini ya sifuri. Kwa hiyo ni baridi kali sana. Kwa hiyo ukipata madhara yoyote kule, kwa sababu inategemea na kampuni iliyoenda nayo. Kampuni mimi niliyokuwa nayo Adventure Consultants ilikuwa ni kampuni nzuri sana. Maandalizi na namna ya kuchukua tahadhari zilikuwa ni kubwa sana. Kuna njia za watu kuweza kukubeba, kuna njia za helikopta kukuchukua. Na helikopta ilikuwa na uwezo wa kupanda, kupaa na kutua mpaka maeneo ya mita za usawa bahari 7,000. Ikachukua mtu mmoja na kumshusha na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo katika malipo niliyolipa yanajumuisha pia bima ambayo inaweza ikafanya huduma kama hiyo. Kwa hiyo lolote lingetokea, mbali na kupoteza maisha, ningeweza kusaidia kwa uokoaji ambao ungetumia helikopta kunirudisha mpaka maeneo salama na kupata huduma ya kiafya. Kufa kule kupo wazi kabisa. Yaani unavyopanda mlima Everest, asilimia za wewe kufa ni zaidi ya 50. Kwa sababu una hatari zote. Kwanza unatembea kwenye miamba ya barafu, unapanda kama unapanda ukuta. Pili, unatembea kwenye miamba ya barafu ambayo huwezi jua nini kinaendelea chini. Yaani sasa unatembea kwenye sakafu alafu sakafu ikafunguka ukatumbukia chini na hujui unakokwenda huko chini ni wapi. Unakuwa unalala maeneo yenye baridi kali ambapo unaweza usiamke kwa sababu baridi imekuwa kali na saa ya kufa hata hujui ulikufa saa ngapi. Unaweza kwenda juu kwa sababu ukishafika mita 7,000 unabidi uanze kutumia hewa ya ziada, hasa kwa mtu anayeanza mara ya kwanza. Inabidi utumie hewa ya ziada ambapo unavaa usoni kama vile wagonjwa wanavyowekewa hospitali, na unalala nayo na unaamka nayo na unakwenda kutembea nayo. Hata pale unapotaka kwenda kujisaidia haja ndogo au kubwa, unatembea umebeba mtungi wako wa hewa na umevaa mask mdomoni au mdomoni na puani, ukitumia hewa ya ziada kuvuta. Kwa hiyo ni hatari ni kubwa zaidi kuliko salama, lakini kampuni zinazofanya kazi kule, zinazoelewa zinazokifanya, wanajitahidi kwa namna kubwa sana kufanya maandalizi watu wasianguke katika matatizo.
Kama fedha ambayo ilitumika tu ambayo ilikusaidia wengine na ambayo uliweka ni kama kiasi gani hivi mpaka ukafika kabisa pale juu?
Ni fedha nyingi sana. Naweza nikaiweka katika makundi mawili. Kuna baadhi nilipata ufadhili kutoka kampuni ya nje kwa vifaa vya kupanda, na baadhi nilipewa na marafiki zangu hapa Tanzania kwa ajili ya kama pocket money na vitu vingine. Kuna baadhi kiasi kingine kikubwa nilifadhiliwa na marafiki wa kutoka nje ya nchi. Lakini nikifanya makadirio kwa vifaa pamoja na fedha nilizopewa zinaweza zikafika dola 100,000.
Sasa kwa Tanzania kama milioni ngapi? Mia
Ni kama milioni 230 kwa mahesabu ya mabadilisho ya fedha siku za karibuni.
Labda pengine ulishawahi kusikia watu wakisema kwamba kuna Mtanzania mwingine ambaye alishawahi kwenda mlima Everest, au ni wewe peke yako ambaye ulivunja hiyo rekodi?
Swali zuri sana Godi, kwa sababu nimesoma baadhi ya mitandao ya kijamii, naona kuna mahojiano na mabishano kwamba wako watu wengine wengi haswa hapa Tanzania ambao ni waongoza watalii wameshafika Everest. Kuna vitu viwili labda watu wanasahau. Kuna kule Nepal kuna utalii wa aina nyingi, na moja au mbili ya utalii unaofanyika pale ni kutembea kwenda kwenye Mapokezi ya chini kabisa ya kupanda mlima Everest. Kwa Kiingereza wanakuita Everest Base Camp. Watu wengi sana wanafanya utalii wa namna hiyo. Wanatoka mjini, wanapanda ndege, wanatua kituo cha mwisho, wanatembea kwa miguu kwa siku 9 kwenda Everest Base Camp. Na kuna utalii wa kutembea milima mingi ambapo unatoka, mojawapo ni hiyo kutoka, unafika Everest Base Camp and then unaanza kwenda kupanda kwenda kileleni. Kwa binafsi mimi sijawahi kusikia na sijawahi kukutana na Mtanzania mwingine yoyote mbali na juzi kukutana na dada Rawanda Kik kwamba ambaye amefika kileleni, Mtanzania wa pili. Kabla ya hapo sijawahi kusikia Mtanzania mwingine ambaye ameshawahi kufika.
Na wewe ulipanda mwaka gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaangalia lakini hawafahamu ndugu yetu hapa alipanda mwaka gani.
Mimi nilipanda mwaka 2012 na nakumbuka kabisa nilifika kileleni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2012.
Sasa hivi unafanya shughuli gani labda hapa Moshi? Kwa sababu umesema una shughuli zako nyingine unazozifanya za utalii na nini.
Mimi nina kampuni yangu binafsi ya utalii, napandisha wageni mlima Kilimanjaro, na mara nyingi nakwenda mimi mwenyewe au nakwenda na baadhi ya magaidi ambao wanafanya nao kazi.
Kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu inaitwa Kili Treks Tanzania.
Ulianzisha muda mrefu kidogo?
Nilianzisha kabla sijakwenda Everest. Ndio.
Mtu anakupataje labda kwenye mitandao ya kijamii, ameona hii video labda anatamani labda aje azungumze na wewe, share na wewe idea fulani, umuongoze labda kupanda mlima Everest kule, au na shughuli zake za safari na nini?
Wanaweza kutupata kupitia Instagram Kilitreks TZ au wanaweza kutupata kwenye Twitter Kilitreks TZ au Wilfred Moshi. Wanaweza katupata pia kwenye Facebook, ni natumia Facebook ya Kilitreks Tanzania, na wanaweza kasoma pia baadhi ya habari zangu kupitia website yangu ya kilitrekstanzania.com.
Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Pale Instagram tumia godtz_AyoTV kwa ajili ya update pamoja na mambo mengine mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Nyuma kamera iko Baraka.